Naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Nikitabiri nimetabiri, hakuna wa kufuta matokeo, hakuna wa kuroga. Kama kuna mzee Mpili anamwamini kwamba ndiye anaweza, wao watataja uganga na uchawi, ila mimi nalitaja jina la Bwana majeshi. Wameanza kuwatia hofu watu wa Simba kupitia yule aliyekuwa msemaji wao.
Halo. Eh?
Wameanza kuhujumu timu ya Simba mapema ili Jumapili wasifanye vizuri.
Mimi nipo Kariakoo.
Nimekuja kuthibitisha kwamba siku ya tarehe 25 kwenye mechi ya Simba na Yanga pale Kigoma, kwanza ninawaomba sana, nawaomba sana mashabiki wa Yanga wasiende uwanjani kama wana moyo mwepesi.
Nipo Kariakoo. Eh. Eh? Eh, Msimbazi. Unasikia mchungaji?
Kama wana moyo mwepesi wasiende, kwa sababu wengi wao watakufa kwa sababu ya mioyo kuangamia.
Kama kuna nguo tunavaa nguo za jana anifulie nishe nitakuita.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kinachotokea kesho. Kama wewe ni mshabiki wa timu ya Yanga usiende kesho.
Ah, uko nyumbani?
Kama utabaki nyumbani, usifungulie redio wala TV.
Eh.
Usifungulie redio wala TV. Usubiri kwanza mechi ichezwe, usubiri siku moja mbili ndio ufungue. Kama una pressure usiende. Nataka niwaambie, sijawahi kuja Kariakoo kuhubiri Injili wala kusema jambo lote lile, na leo nimekuja hapa kwa gharama zangu ili kuwadhibitishia kwamba siku ya kesho hii timu hii ya Simba, unaona hii rangi ni nyekundu, ni hatari. Kwa hiyo kesho ni hatari. Nimeona magoli mawili Yanga akifungwa ya kimungu, lakini nimemwomba Mungu wafungwe goli 4. Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize mimi, naomba mnisikilize mimi, na nitaenda kwenye jengo la Yanga kutangaza hili pia. Sikiliza, na nitaenda kwenye jengo la Yanga kutangaza unabii. Mimi ni nabii. Mpira sio dhambi, mpira sio uchawi, ni mchezo kama mchezo mwingine na ni kazi kama kazi nyingine. Lakini leo nabii ninaleta failo, na mimi ndo nilisema ingia tu kuangalia mchungaji Mashimo, ndo nilisema kwamba Simba na Yanga zifunge fainali. Hakuna mwingine aliyesema. Kwa ninazungumza na mamlaka hayo kwenye ulimwengu wa roho, hakuna uchawi wala uganga, na unabii huu hautahujumiwa. Siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 7 2021, timu ya Simba inaenda kumchapa Yanga na Yanga ataleka mambo koko. Ninachokwambia ni cha kweli. Sikiliza, sikiliza. Walipoona unabii wangu umeanza, wakamtafuta msemaji sasa, yule wa Haji Manara, sinakumbuka, kutengeneza hujuma kwa njia moja au nyingine. Lakini pamoja na hujuma ndani ya Simba, hata kama wataloga kiasi gani, ushindi wa timu ya Simba uko pale pale. Sijui mnanielewa. Naomba mrekodi na muone hii kama ushahidi. Mmeelewa? Naomba mrekodi muweke ushahidi. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Nikitabiri nimetabiri, sifuti. Mzee, mmenielewa? Jamani, mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo ushindi usipotokea, mimi ni muongo. Mzee, umenielewa? Unakasirika, usikatabasamu. Narudia tena, mechi ya siku ya ni kesho tarehe 25, si ndio? Si ndio kesho? Si ndio kesho? Si ndio kesho? Nawaambia hivi, kama ni mwana yangu usiende, kama una pressure usiende, kwa sababu ni kipigo ambacho hakijai kutokea. Nawaambia tena, kipigo ambacho hakijawahi kutokea. Mbwa koko akibweka anabweka wa wa wa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.